This program is rated GE. Content carried in here is suitable for general family viewing.
Shabash, ewa, barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba, ndio nderemo na kitambulisho hicho cha taashira ya kuwanda hewani, ikiwa Jumapili ya tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 2021. Sisi tu wazima vilevile buheri wa afya, na natumai uliko huna neno. Huku nje, kabla ya kuingia studioni, nimeona mavundevunde, matone ya mvua. Sijui uliko hali iko vipi? Mchana tumekuwa na kivumbi, lakini sasa hivi kuna matone matone ya mvua. Sijui uliko hali iko vipi? Tutakuwa unasema nasi kupitia 0739110544 na kukaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kubanana sako kwa bako na kupachana pachipachi, wanavyosema Waswahili, amka twende ndio wapatanao. Hali yote hakuna mti usiokuwa na shina na hakuna mtu usiokuwa na usuli. Kwa hivyo ukiniita kaka Okello Kevin, sita kubaregeza wala kukuvalia miwani, hilo ndilo jina langu. Katika kipindi cha leo tutakuwa tunazamia changamoto zinazokumba lugha ya Kiswahili, vilevile tutakuwa tunatoa suluhu ya changamoto hizi. Kupiga jeki na kudadavua mada hii, tunao walimu Faridi na Fasaha. Tunaye ndugu Samson Kanga kutoka shule ya Kathelwa Igembe ya Kati. Hujambo ndugu Samson?
Sijambo kakangu.
Natumai kule unaitwa Mrume ikiwa sijakosea.
Ah, umegonga ndipo.
Habari za, natumai ni Meru, ni Igembe iko Meru.
Ni gatuzi la Meru.
Habari za kule bwana?
Meru ni kuzuri.
Sijui ikiwa umetuletea miraa. Miraa haijapigwa marufuku na serikali.
Miraa sasa watu wa Busia hawatumii miraa, ikiwa unajifunza labda unaweza pata kiwango fulani.
Busia sisi ni samaki, ugali, miwa. Alafu najua mwelekezi anatoka unakotoka.
Hivyo. Busia kwenyewe. Tunashukuru.
Kule wanasemaje kuhusu kipindi?
Kipindi Meru kimeshika na kinawanda kwenye anga ya lugha, na kuna wasikilizaji na watazamaji wengi ambao wanapenda kipindi.
Naam.
Na natumai kwa sasa wametegea kutaka kujua bayana yale yatakayojiri.
Shule yako ni Kathelwa, ikiwa naomba uitamke vizuri.
Kathelwa. Kathelwa.
Kathelwa, Igembe ya Kati, Igembe Central.
Kathelwa. Igembe ya Kati Central.
Mbunge anaitwa nani? Zamani nilimjua Gitobu Imanyara.
Kwa sasa ni Kubai Kiringo.
Kubai Kiringo.
Naam.
Asante kwa kutujuza bwana.
Asante.
Asante kwa kuja na mgeni.
Asante.
Kwa mara ya kwanza tumepata ndugu Patrick Ndegwa, mwalimu shule ya Rukira. Hujambo ndugu Ndegwa?
Sijambo kaka.
Habari za Embu?
Kwema kabisa.
Natumai Embu na Meru ni pua na mdomo.
Ni pua na mdomo.
Unatoka Embu alafu unaingia Meru ama unatoka
Kwanza ukitoka Embu unapitia Chuka. Baada ya kutoka Chuka ambayo ni gatuzi la Tharaka Nithi, baadaye ndio unafika pale Meru.
Mwelekezi anasema ni sehemu kubwa ya Meru.
Naam, naam, naam.
Sasa Nkubu iko Embu ama Meru?
Nkubu iko Meru.
Natumai nilifika ukule wakati mmoja nikapewa sijataja nilipewa nini, lakini nilituzwa vizuri sana. Nilituzwa vizuri sana. Watu wa Meru ni wakarimu sana bwana.
Sana,
Asanteni sana.
Tutaambia baada ya kipindi.
Asanteni kwa kuja bwana.
Asante.
Naona umeandika ama nini? Umeandika? Naona kitabu umeandika. Ikiwa umeandika wajuze, usiseme Okello hawapi walimu nafasi. Ikiwa umeandika mjuze mtazamaji.
Mimi ndiye mwandishi.
Ndipo niendelee.
Mimi ndiye mwandishi wa kitabu Misamiati Kabambe ya Kiswahili.
Labda onyesha kwenye runinga upande wa jalada waone ni kitabu kipi hicho.
Ni kitabu ambacho kimezamia kiundani misamiati katika lugha.
Onyesha kwenye kamera yako jina, wasomee jina. Kamera yako ndio hii.
Kimeandikwa na Mwalimu Sunday Samson Kanga, ndiye mwandishi na yeye ndiye amekishika hapa mkononi. Ni kitabu ambacho kina ubora wa pekee kwa viwango vyote vya elimu, kuanzia shule za msingi, shule za upili, vyuo vya walimu pamoja na vyuo vikuu. Kwa hivyo katika kitabu hiki kimeangazia miktadha zaidi ya 30 ambayo kwa hakika inazungumzia misamiati ambayo tunakumbana nayo katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo ikiwa utapata kitabu kama hiki katika maktaba yako, kitakuwa kitabu ambacho kitakunufaisha pakubwa na ambacho kwa hakika kitapevusha akili zako.
Nashukuru. Baadaye kabla ya kuondoka utawatajia kwenye mitandao unaitwa nani ili wakusake angalau wakimbia madukani.
Naam, naam.
Je, ndugu umeandika, usije ukasema Okello hakunipa nafasi siku hiyo.
Natayarisha makala kwenye tovuti ambayo nitafungua mwakani.
Naam. Naam.
Tovuti ambayo itakuwa inahusisha masuala yote ya lugha ya Kiswahili kwa wanafunzi wa kutoka shule ya msingi, shule ya upili na vyuo vya walimu na vyuo vikuu.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Tunakutakia kila laheri Murume.
Asante.
Labda utanauliza Murume ni nani? Murume katika Kimeru ni nani?
Murume ni mwanamume.
Nashukuru sana.
Naam, naam, naam.
Najifunza Kimeru.
Takufunza.
Asanteni. Sasa naomba mniruhusu nitoe majibu ya maswali ya tarehe 17 halafu tuendelee. Mwelekezi, swali la shule za msingi tarehe 17 ikiwa liko tayari mnaweza kuliweka kwenye kiwambo kisha nitoe jibu. Swali lilisema wageni waliondoka baada ya mvua pengo. Wageni waliondoka baada ya mvua. A, kuisha. B, kunyesha. C, kupotea. D, kukesa. Sitaki kuwapa mtego walimu, acha nitoe jibu. Jibu aliyegonga ndipo ni Patience. Nimeambiwa ile la pili natamkwa Wamshi. Patience Wamshi, sijui ikiwa ni Wamshi ama natumai nimetamka vizuri. Patience Wamshi, saa 2 dakika 14, kisha ukarudia saa 2 dakika 24. Kabla ya kutoa jibu sahihi, mwelekezi, sijui ungechagua lipi katika hayo majibu manne? Na mwelekezi anasema kukesa. Umegonga ndipo, umegonga ndipo. Jibu sahihi ni kukesa. Hebu tuangalie kuisha. Sasa kuisha ni sawa na kukesa. Kuisha ndio kule kukesa ama kupusa. Mvua inapokatika ama inapoisha, katika Kiswahili unasema imepusa au imekesa. Kwa hivyo kuisha ndio kufafanua maana ya kukesa. Kwa hivyo kitenzi kilichokuwa na uzito pale ni kukesa. Tuangalie kunyesha. Kunyesha hapa sio hoja. Kunyesha hapa sio hoja. Lakini maana iliyo na uzito ni kukesa. Maana iliyo na uzito kukesa, kwa sababu ndio kinyume sasa cha kunyesha. Ikiacha kunyesha ama kunya ndio kukesa. Kwanza mnyambuliko sahihi ni kunya. Tukinyambulisha zaidi tunapata kunyesha. Kwa hivyo tuende kwenye cha kupotea. Si lazima mvua ipotee na sio sahihi. Sahihi kwa hivyo ni kukesa. Kwa hivyo jibu sahihi ni da. Mshindi nimekwisha taja ni Patience Wamshi. Utapigiwa simu na shirika la Spotlight ambalo linadhamini kipindi hiki. Twende kwenye shule za upili. Shule za upili. Swali lisema hivi: andika kinyume cha maneno yaliyopigiwa mstari katika sentensi zifuatazo. Sentensi ya kwanza, Shikwekwe pengo pesa ardhini lakini wezi wakaja pengo. Ya pili, panya pengo mwanya niliyouziba jana. Katika swali hili miongoni mwa majibu takriban 30 niliyopata, waliojaribu sana ni huyu Patience ambaye nimetaja pamoja na Yohana kutoka eneo la Thika. Kutoka eneo la Thika, Yohana ulituma majibu ingawa sio sahihi. Vile vile Patience ulituma majibu ingawa sio sahihi. Mwelekezi, naomba tuweke majibu kwenye kiwambo, majibu ya tarehe 17 ya shule za upili. Swali la kwanza, Shikwekwe alificha pesa ardhini lakini wezi wakaja wakafichua. Wakafichua. Mliotuma majibu wengi mlisema alifichua. Alifichua. Mlitoa kinyume cha alificha, lakini unazingatia pengo ambalo umepewa mwisho. Ukisema alifichua, hatutaweza kujaza pengo la mwisho, hatutakuwa na urari wala uwiano katika sentensi. Kwa hivyo wezi wakaja wakafichua ndilo lilokuwa jibu. Alafu panya aliuzibua mwanya niliouziba jana. Panya aliuzibua mwanya niliouziba jana. Wengi majibu mliotuma hayakuwa sahihi. Kwa mfano Yohana ulisema niliouzibua jana. Wewe ulisema niliouzibua jana, alafu Patience akasema alizibua. Jibu sahihi lilifaa kuwa aliuzibua, kwa sababu kitenzi ambacho umepewa ni niliouziba. Kwa hivyo aliuzibua ndilo jibu sahihi. Twende kwenye maswali ya leo. Maswali ya leo shule za msingi. Taja matumizi ya na katika sentensi ifuatayo. Taja matumizi ya na katika sentensi ifuatayo. Majeruhi walisaidiwa na Wasamaria wema. Majeruhi walisaidiwa na Wasamaria wema. A, kama kiunganishi. B, mtendaji. C, mnyambuliko. D, pamoja na. Ikiwa una simu ya kisasa unaweza kufyotoa au upige picha, utakuwa unarejelea baadaye. Natumai umekwisha andika. Ikiwa hutakuwa umeandika utaniambia nirudie. Twende kwenye shule za upili. Tambua viwakilishi katika sentensi zifuatazo kisha ueleze ni vya aina gani.
Tambua viwakilishi katika sentensi zifuatazo kisha ueleze ni vya aina gani. Cha kwanza, wewe utawasaidia wao. Sentensi ya kwanza ni wewe utawasaidia wao. Sentensi ya pili, utanisaidia kipi? Utanisaidia kipi? Utanisaidia kipi? Hayo ndiyo maswali ya leo. Sema nasi kupitia 07391105 na 4. Vilevile unaweza kufuatilia kipindi hiki kwenye KUTV Kenya, kipindi kimubashara. Vilevile utafute kwenye KUTV Mawimbi ya Lugha. Mwelekezi, imesalia ngapi tuanze mada? Sawa, acha tutangulize mada, mada ambayo ni changamoto zinazokumba lugha ya Kiswahili na suluhu ya changamoto hizi. Walimu, naomba tutangulize mada, tuende mapumzikoni, alafu turudi tudadavue zaidi.
Kwanza nachukua fursa hii kukushukuru sana Kakokelo kwa mwaliko ambao kwa hakika umetupatia na Mtahemeza ametuwezesha kufika ili tuyadadavue.
Nami nashukuru.
Kwa hivyo mada ya siku hii ya leo tutazamia kiundani kutaka kujua ni changamoto zipi zinazokumba lugha ya Kiswahili nchini Kenya.
Naam.
Hayo ndio tutakayozingatia kiundani.
Naam. Ndugu, katika kutanguliza.
Nashukuru kwa fursa ambayo umetupa siku ya leo kuja katika kikao hiki ambapo tutashughulikia changamoto zinazokumba lugha ya Kiswahili, na changamoto hizi kwa kweli zinatokana na tafiti mbalimbali zilizofanywa na watafiti mbalimbali humu nchini, na pia tutaweza kuwapatia suluhu ya matatizo haya ili basi tukaweze kuikuza lugha hii yetu ashirafu ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Asante.
Kwa hivyo basi tuende mapumzikoni, tukirudi mtakuwa mnadadavua mada moja kwa moja. Mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha kikiwa mbashara kwenye KUTV Kenya. Napiga tani saumu kwa muda kiduchu, narejea hivi punde kuanza kudadavua mada hii.
Violence is his second name, and Kibera slums is his playground.
Hakuna mtu anijui Kibera.
Haruna Ibrahim Mohammed is feared around his community. They even call him Don Gaidi.
Mimi sitakudanganya, mimi nakwambia ukweli, napanua roho yangu. Mimi nimekosea watu.
He has been to jail more times than he can count. He has escaped death by a whisker and not once.
Disemba nilijipata niko ndani, nikitoka nashikwa na pingu, hata choo siwezi enda mpaka wanishike.
He is tired of it all.
Haisaidii, unakosa hadi usingizi, nikumbuka tu umekosea.
He desires forgiveness. Will he gain acceptance from the society he has terrorized for years?
Mimi sitaki pesa, nataka dignity.
Join Florence Ndungu on the 28th of October at 9 p.m. only on KUTV News.
The Juakari operators and others, our saloonists, Mama Mboga, our barbers, our economy to a large extent depends on you. We cannot allow Kenyans to die because of non-distancing in any sector. So those of you who are carrying out the hair cutting business in barber shops, in saloons, I am appealing to you today. Ensure that social distancing, fumigation of your working places, masks are used at all times. Just assume that everybody is positive and now deal with that situation. Participation of our citizens in the fight against the disease would be our key success factor.
Karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, tukiwa mbashara kwenye KUTV Kenya. Na furahi kwamba mumeanza kusema nasi. Huyu ametuma arafa inayohusiana na mada, naomba niisome. Ni ndugu Vincent Obuki, Thika Road Christian School, mwalimu maarufu sana ambaye huja kwenye Mawimbi ya Lugha. Anasema hivi: hongera walimu wetu kutoka mbali. Anawashukuru sana kwa kuja kwenye kipindi. Changamoto kubwa inayokumba lugha ya Kiswahili ni mtazamo hasi. Wanafunzi na watumizi wengi wangali wanakiona Kiswahili kama lugha duni ikilinganishwa na lugha ya Kiingereza ambayo bado inachukuliwa kama lugha walioelimika au waliostaarabika. Huyo ni ndugu Vincent Obuki, mwalimu mwenza.
Nashukuru sana.
Naomba tuanze basi walimu.
Kwa hivyo tutaingia moja kwa moja kudadavua changamoto zinazokumba lugha ya Kiswahili. Sote tunafahamu ya kwamba katiba yetu ya mwaka 2020 inatambua Kiswahili na 10 ya 2010
Nadhani ni ya 2010. 2010. Naam, unajua ukitaja 20 wanaweza kudhani BBI ilipita, kumbe haikupita.
ilipita, kumbe bado.
Naam.
Kwa hivyo katika sura ya pili ya katiba yetu ya mwaka 2010 ina vifungu kadha wa kadha, lakini nitazamia katika kifungu kile cha 7 kinachosema kwamba Kiswahili nchini Kenya ni lugha ya taifa. Kipengele kile kifungu cha pili kinasema kwamba lugha rasmi nchini Kenya ni Kiswahili na Kiingereza.
Naam.
Na tatu inasema kwamba serikali itatambua, italinda, itaheshimu na kuendeleza lugha zote zikiwemo lugha ya ishara.
Naam.
Kumaanisha kwamba tayari katiba imetuelekeza, lakini hatujapata sheria ambayo ni wazi kuhusiana na lugha ya Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo mojawapo ya changamoto tunazokumbana nazo katika lugha ya Kiswahili ni kutokuwa na sera madhubuti.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa katiba hii tutaifuatilia kiundani na wabunge wetu kwenye bunge wapate kupitisha dhima ya Kiswahili, na mimi tutakuwa tumepiga hatua na changamoto kama hiyo itakuwa imetuepukia.
Naam. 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 Ungependa wabunge wapitishe nini ili nikienda kule nianze na kazi hiyo? Ungependa wapitishe nini?
Kwa hivyo kwa sababu katiba tayari imesema kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa na tena ni lugha rasmi, kati ya hizi lugha mbili, Kiswahili ndicho lugha ambayo ama ndio lugha
Naam. Mwelekezi anasema nami nitatangaza baadaye mwelekezi.
Kiswahili ndio lugha ambayo imetangazwa kuwa kama lugha rasmi, alafu Kiingereza ni lugha ya pili.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ombi langu utakapoingia bungeni inshallah, tunahitaji ukawe mtetezi wa lugha hii ya sharafu, maana tunajua kwamba lugha ina uhusiano mkubwa sana na utamaduni.
Mhm. Naam. Naam.
Ashaku mzima tusi tunaambiwa kwamba anayenyimwa lugha amenyimwa utamaduni. Kwa hivyo wakati tunaponyimwa utamaduni kupitia lugha, tutaangamiza kizazi hiki na hata vizazi vijavyo.
Na amenyimwa uhuru wake. Naam. Naam.
Kwa hivyo ukienda kule bungeni, hakikisha kwamba kuna sheria ambazo zimewekwa zitakazohakikisha kwamba dhima ya lugha kama lugha ya taifa na lugha rasmi imezingatiwa kikamilifu, na ibainike wazi ya kwamba lugha ya Kiswahili inaweza zungumzwa na kina nani, wapi na kwa nini izungumzwe.
Naam. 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 Sasa tumpokeze ndugu Ndegwa.
Naam.
Naam, nikiongeza kwa hayo ni kwamba bunge lina jukumu la kutoa tamko rasmi ambalo litawezesha taifa kuchukua mwelekeo fulani kuhusu matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Naam.
Na kuna utafiti uliofanywa kuhusu jinsi ambavyo mtazamo wa Wakenya katika kutekeleza sera ya lugha ya Kiswahili baada ya kupitishwa kwa katiba ya 2020 na 10 kunradhi.
Naam. Na 10. Naam, naam.
Na utafiti uliweza kufanywa, matokeo yake ni kwamba matumizi ya Kiswahili hasa katika, walifanya utafiti katika miji ya Nakuru na Nairobi, waliweza kutambua kwamba watu wengi waliweza kutumia Kiswahili sana sana katika vituo vya polisi.
Naam. Naam.
Pengine pale ni ile dhana ya unaitumia ili uweze kunufaika na jambo fulani.
Mhm.
Na vile vile waliweza kutambua kwamba lugha ya Kiingereza nayo ikaweza kutumika kwa upana sana katika vyombo vya habari.
Mhm.
Pengine sasa hiyo ni changamoto.
Naam.
Ijapokuwa katiba imesema kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya kwanza ya taifa na pia lugha rasmi katika taifa letu, unapata kwamba bado kuna ile kasumba kwamba ukitumia Kiswahili huenda unaonekana wewe kidogo hukwenda shuleni,
Naam. Unaonekana kuwa mtu ambaye hakuenda shuleni. Naam.
Si msomi.
Mhm.
wewe si msomi.
Naam.
Na ukiangalia wasomi wapo wa lugha ya Kiswahili, na pia wewe najua wewe ni msomi wa lugha ya Kiswahili.
Naam. Mhm.
Na kwa hivyo basi
Hata ndugu Kanga naona anaandika.
ni mwandishi wa katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo mtazamo huu basi ndio unavuta nyuma ukuaji wa lugha ya Kiswahili.
Naam.
Naam.
Na tunarudi kwako.
Naam, nashukuru sana. Jambo la pili au changamoto yetu ya pili inatokana na shule za binafsi, haswa zile za kimataifa.
Naam.
Tunapata kwamba mwongozo au ule mtaala wanaotumia hawajahusisha kikamilifu lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wanafunzi ambao wanajipata katika zile shule wanalazimishwa kutumia lugha ya Kiingereza.
Naam.
Na kwa sababu hii unapata kwamba wanakidunisha Kiswahili kiasi cha kwamba hakiwezi fikia kile kiwango kinachohitajika tukilinganisha na lugha nyinginezo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni changamoto ambayo kwa hakika tumeiona, na si tu zile shule za binafsi za kimataifa, hata ule mtindo tunaotumia katika shule zetu, siku ambazo tumepewa, labda siku ya Jumatatu hadi siku fulani wanafunzi wazungumze Kiingereza,
Naam. Wanasikia kwamba kuanzia Jumatatu hadi Alhamisi ni Kiingereza, alafu Ijumaa Kiswahili.
Alhamisi Kiingereza, siku moja tu Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo wanafunzi jinsi wanavyofunzwa wanajua kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo haina maana, ndio maana imepewa siku moja.
Naam. Naam.
Lakini ikiwa tunaweza sawazisha, tuseme ya kwamba siku hizi 5 katika wiki tuwe na siku 2 au siku 3, ama kama wiki hii tutachukua wanafunzi wazungumze lugha ya Kiswahili kwa siku 2, wacha siku 3 zinazofuata wazungumze Kiingereza.
Naam. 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 Naam.
Wiki ijayo wiki tatu, siku 3 watumie Kiswahili, wacha siku 2 watumie Kiingereza.
Naam. Naam.
Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepiga hatua katika ukuzaji wa lugha yetu tukufu ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Karibu sana mwalimu mwenza.
Ndugu Ndegwa.
Nikiongeza, kuna siku ambayo niliweza kutembelea shule moja ambayo sitataja jina, nikaona maandishi ya kutisha kwamba yalikuwa yamesema this is an English speaking zone.
Naam.
Nikashangaa katika taifa letu ambapo tumepitisha Kiswahili kama lugha ya taifa na lugha rasmi.
Naam.
Sasa unapata kwamba matamshi kama haya unabana wanafunzi kutumia lugha ya Kiswahili kwa kuwaambia kwamba ni Kiingereza au ni lugha fulani ambayo itakayotumika.
Alafu unatarajia waandike insha kwenye KCPE na KCSE.
Unatarajia waandike insha katika naam,
Alafu wao walimu wa kesho tena.
na wao walimu wa
Walimu wa kesho.
Naam.
kesho ambao waliambiwa this is an English speaking zone. Kwa hivyo katika kule kukua kwao watajua kwamba Kiswahili kimepewa nafasi ndogo ukilinganisha na Kiingereza.
Kiingereza.
Na vile vile utapata kwamba baadhi ya shule hizi za kimataifa zimepatia hadhi kubwa lugha za kimataifa, kwamba tunapata walimu wa lugha ya Kifaransa, lugha ya Kichina, kuna Confucius Centers nyingi sana.
Naam, Kiingereza. Naam.
Lakini ukiona pengine lugha ya Kiswahili inapewa muda mdogo sana, mchache sana ukilinganisha na lugha hizi za kimataifa.
Naam. Naam.
Sasa inakuwa ni changamoto. Naam.
Nakumbuka kuna mzazi mmoja hapa Kenya, kuna wakati aliteta sana, aliwafokea nadhani wanahabari kusema kwamba mwanangu siku hizi amekuwa chokora, anazungumza tu Kiswahili, kwamba ameacha kuzungumza Kijerumani. Sijui mnasema nini kuhusiana na dhana kama hii, sijui ikiwa dhana kama hii ni changamoto pia.
Wazazi wamechangia pakubwa kudunishwa kwa lugha hii ya Kiswahili.
Naam.
Maana wakati mzazi anapotamka matamshi kama hayo kwa yule mtoto, tayari analeta ile dhana kuwa Kiswahili hakifai kunenwa au kuzungumzwa, maana ni lugha ambayo imewachiwa wale watoto ambao tunaweza wachukulia kuwa ni chokora.
Naam. Naam.
Kwa kufanya hivyo tayari yule mzazi amemuua huyu mwanafunzi au huyu mtoto. Na jinsi tunavyojua kwa sasa, tunajua kwamba lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza pamoja na hisabati, kuna mwanafunzi ambaye angetamani kuwa mhandisi, amepata fizikia alama ya A, amepata kemia alama ya A, lakini akija katika lugha, sana sana lugha ya Kiswahili, amepata alama ya D.
Naam. Naam.
Kwa kufanya hivyo utapata kwamba huyu mwanafunzi huenda atakosa kupata ile kozi ambayo alikuwa anatamani kuifanya. Ni kwa sababu gani? Ya kufeli lugha ya Kiswahili.
Naam.
Na ameifeli ni kwa sababu mzazi alichangia pakubwa kwa kudharau lugha ya nini? Lugha ya Kiswahili. Maana anapozungumza anamwambia mbona unazungumza Kiswahili? Kiswahili kimeachiwa wale ambao hawajaenda shuleni. Wewe umekwenda shuleni, mbona unazungumza lugha ya Kiswahili? Zungumza lugha ya King'eng'e, zungumza lugha ya Kiingereza.
Naam.
Kwa hivyo tunapata ni changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo sisi kama walimu wanaofunza lugha ya Kiswahili, na sana sana katika zile shule ambazo pia zinapatikana kule mashinani. Kuna changamoto nyingi ambapo Unapata kwamba hizi changamoto zinaenea na zinatoka pia, kuna zile ambazo zinatoka mijini zikiteremka mashinani, kuna zile za kutoka mashinani zikielekea kule mjini. Kwa mfano mzuri, labda matumizi ya lugha ya Sheng ambayo imetuathiri pakubwa sana. Utampata mwanafunzi amekuandikia insha, maana tunazisahihisha hizi insha, ya kwamba nilitoka hao moni nikapigwa kombi na karao.
Naam.
Sasa unashindwa kumuelewa kabisa amesema nini.
Hiyo ni insha mwanafunzi anaandika.
Ni insha mwanafunzi anaandika, na ile hali ni lugha ya Kiswahili, tunaambiwa atumia lugha ya Kiswahili.
Hebu rudia kidogo. Naam. Naam.
Nilitoka hao moni nikakutana na makarao akanipiga kombi.
Naam. Naam.
Sasa mambo kama hayo wewe kama mwalimu unapata ni tatizo kubwa sana.
Naam. Umtafute aje kwenye kipindi. Kuna kipindi maarufu hapa kinaitwa Reggae Ration. Umlete kwenye kipindi.
Nimlete kwenye kipindi.
Naam.
Labda kwa sababu ya mtaala huu ambao tunaupokea wa umilisi unaweza mfaidi pakubwa.
Naam. Huyo ni Rastafarian mzuri sana, mlete kwenye kipindi.
Kwa hakika nitamtafuta.
Tuendelee tu.
Nikiongeza, utapata kwamba hiyo ni kasumba ya kikoloni ambapo katika miaka ile ya kikoloni ya kitambo waliokuwa wakizungumza lugha ya Kiswahili walikuwa wanaonekana kama ni wakora.
Naam.
Kwa hivyo basi mzungu akasema kwamba watu wazungumze lugha ya Kiingereza.
Naam.
Sasa hii kasumba ukiipata na wazazi, basi kizazi kijacho kiko hatarini, kwa sababu sasa kule ni kuua lugha ya Kiswahili, wakati ambapo mtoto anaambiwa lo, unazungumza lugha gani? Nafikiria mbona uzungumzi Kiingereza ama Kifaransa ama Kijerumani? Sasa unapata kwamba pia wazazi wamechangia katika kudunisha lugha ya Kiswahili.
Acha nipunguze harafa, acha nipunguze harafa. Huyu anasema Kiswahili Kiswahili hoye. Mimi ni Eric balozi wa Kiswahili kaunti ya Meru. Anasema Kiswahili kitukuzwe hasa kwa shule zetu. Sijui ikiwa mnamjua. Mnamjua huyu bwana?
Labda angetaja shule.
Hajataja shule, amesema tu ni balozi wa Kiswahili. Alafu huyu anasema hamjambo walimu, jina langu ni Yohana. Jibu la shule za msingi ni ba mtendaji, tutabaini mbivu na mbichi. Mwelekezi, wakati umefika, tuende mapumzikoni ama bado? Tuende. Kama kuna hoja mtoe alafu.
Kwa hivyo tumetaja baadhi ya changamoto. Kwa hivyo nikiongezea, kuna makosa ya lugha katika vyombo vya habari.
Naam.
Pia tunapata kwamba hii ni changamoto ambayo tunakumbana nayo katika lugha ya Kiswahili, ambapo kuna baadhi ya vipindi kwenye vyombo vya habari vinavyochafua lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Na kwa sababu ni vipindi ambavyo vinaletwa wakati watoto wetu au wanafunzi wetu wako pale sebuleni wakipata aidha chamcha, chajio, wanasikiliza na kutazama runinga mbalimbali, na hata pia wanasikiliza redio mbalimbali. Lugha ambayo inatumika pale ni lugha ambayo kwa hakika inadunisha lugha ya Kiswahili ashrafu. Kwa hivyo tunapata kwamba ni changamoto, ni kwa sababu makosa yanayofanywa na waandishi wa habari mbalimbali kupitia vyombo vya habari.
Naam. Naam.
Mfano, tulikuwa na mjadala mkali sana kuhusiana na ngeli ya maiti. Lakini naamini ya kwamba, maana kwa sasa mimi ni mtahini wa karatasi ya pili, mimi ni mwanajeshi wa kulinda sarufi.
Naam.
Tunaambiwa katika baraza ya kwamba ikiwa ngeli ya neno maiti, tunaweza mwelekeza mwanafunzi ya kwamba neno hili au nomino hii inapatikana katika aina mbili za ngeli. Tunaweza kubaliana iwe ngeli ya a na tutoe sababu tunaporejelea marehemu au hayati.
Naam.
Lakini sasa pia tunaweza sema kwamba ni ngeli ya ez, kwa sababu yule mtu ashaenda, ashakufa, hana pumzi tena. Lakini sasa tunapompa hadhi yake kama binadamu, tutasema ni ngeli ya awa.
Naam. Naam.
Lakini unapata kwamba kuna baadhi ya waandishi wa habari wanasema kwamba ile maiti ilikimbizwa mbio hospitalini, ama waliopata ajali baada ya waliopata ile ajali walikimbizwa. Sasa itakuwaje mtu aliyepata ajali kukimbizwa? Ingawa anaweza kukimbizwa kupitia mbinu mbalimbali, lakini kwa sababu alipata jeraha hawezi akakimbizwa.
Naam.
Kwa hivyo wanafunzi wanachukua maneno.
Mwelekezi anauliza, kwa hivyo tufuate ngeli gani ya maiti?
Kwa hivyo kulingana na taarifa nilionayo kutoka kwa baraza la mitihani, tunaambiwa hizo ngeli mbili zinakubalika, awa na izi
Awa na easy. Kwamba unaweza kusema maiti atazikwa au useme maiti itazikwa.
itazikwa. Hayo mawili yanakubalika.
Naam.
Karibu mwalimu mwenza kwa kichwa.
Acha nisome harafa alafu tuende mapumzikoni, tutarudi nawe.
Naam.
Huyu anasema hamjambo, hatujambo. Na imetumika kuwa kiwakilishi Mwangale Muhangula Kibra. Ametuma harafa, ameweka nambari yake ya simu hapo chini. Tutabaini mbivu na mbichi.
Huyu arafa yake haieleweki, sijui ni ya kipindi kipi, sielewi arafa yake. Acha tuende mapumzikoni, tutarejea hivi punde. Huenda ni ya Rastafari. Tarejea hivi punde. Tarejea hivi punde.
Violence is his second name, and Kibera slums is his playground.
Hakuna mtu anijui Kibera.
Haruna Ibrahim Mohammed is feared around his community. They even call him Don Gaidi.
Mimi sitakudanganya, mimi nakwambia ukweli, napanua roho yangu. Mimi nimekosea watu.
He has been to jail more times than he can count. He has escaped death by a whisker and not once.
Disemba nilijipata niko ndani. Nikitoka nashikwa na pingu. Hata choo siwezi enda mpaka wanishike.
He is tired of it all.
Haisaidii. Unakosa hadi usingizi. Nikumbuka watu umekosea.
He desires forgiveness. Will he gain acceptance from the society he has terrorized for years?
Mimi sitaki pesa. Nataka dignity.
Join Florence Ndungu on the 28th of October at 9 p.m. only on KUTV News.
The Juakari operators and others, our saloonists, Mama Mboga, our barbers, our economy to a large extent depends on you. We cannot allow Kenyans to die because of non-distancing in any sector. So those of you who are carrying out the hair cutting business in barber shops, in saloons, I am appealing to you today. Ensure that social distancing, fumigation of your working places, masks are used at all times. Just assume that everybody is positive and now deal with that situation. Participation of our citizens in the fight against the disease would be our key success factor.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia baadhi ya changamoto zinazokumba lugha ya Kiswahili na vilevile walimu wanapendekeza suluhu. Naomba tuendelee ndugu, tuendelee walimu.
Asante sana. Tulikuwa tunazungumzia hoja ya kuhusu vyombo vya habari, jinsi ambavyo vinaleta changamoto katika kukua kwa lugha ya Kiswahili. Utapata kwamba katika enzi hii ya utandawazi vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana katika kueneza na pia kudidimiza lugha ya Kiswahili.
Naam.
Baadhi ambayo mambo ambayo tumeambiwa ni kwamba baadhi ya makosa ambayo yanafanywa na pengine wanahabari katika runinga au katika redio au katika kuchapisha magazeti, wale wasomaji ama wasikilizaji ama watazamaji, sababu wanawaenzi wale watangazaji, huenda wakarudia yale makosa wakisema ndugu Okello alisema hivi na huyu ni Mswahili na muamini.
Naam.
Lakini najua naam, wanakuambia kwanza, jana tulisikiza kwenye Mawimbi ya Lugha ndugu Okello alisema hivi.
Hata wanafunzi wanakumbatia hayo yanayosema kwenye runinga. Kwenye Mawimbi ya Lugha.
Lakini tunajua kwamba ndugu Okello ni Mswahili ambaye pia analinda lugha hii ya Kiswahili.
Hususan sarufi.
Anaita maneno yanaitika.
Naam.
Naam.
Nashukuru bwana.
Asante.
Asante mwalimu mwenza.
Ndugu Kanga.
Tungali tunaendelea na changamoto kabla hatujatoa suluhu kwa changamoto ambazo tumezitaja.
Tunapoendelea tunapata kwamba Kiswahili, kuna baadhi ya shule ambazo hazifunzi Kiswahili na pia baadhi ya vyuo vikuu nchini Kenya.
Naam. Naam.
Kwa kusema hivyo, tunapata kwamba hizi shule ambazo hazifunzi lugha ya Kiswahili tayari wanamunyima yule mwanafunzi nafasi na fursa ya kipekee ya kutagusana na Wakenya wengine.
Naam.
Maana jambo la kwanza lazima tufahamu ya kwamba Kiswahili ni saruji inayotuunganisha.
Naam.
Tuko jamii zaidi ya 44, ama nikitumia neno makabila zaidi ya 44.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ili tuje pamoja lazima tuwe na lugha. Na ndio maana tunasema ya kwamba lugha ya Kiswahili ni saruji inayoyaunganisha haya makabila yote.
Naam.
Na ningependa nichukue nafasi ya kipekee nimshukuru yule rais wa Malawi, Daktari Lazarus Chakwera.
Chakwera.
Ijapokuwa hotuba yake ilisomwa, lakini alitumia Kiswahili na nikafurahishwa sana.
Hata hivyo nilibaini kwamba ni kama anaelewa Kiswahili. Kwa sababu yule wa kusoma tu, yule ambaye ameandikiwa atatatizika.
Aliwahi ishi hapa Nairobi, aliishi hapa Buruburu akiwa mhubiri.
Kwa namna alivyosoma ni kama anaelewa Kiswahili. Naam.
Sasa unapata kwamba wanasiasa wetu wanangojea kutumia Kiswahili wakati wa mikutano ya kisiasa tu.
Alafu usimsahau Mama Suluhu, Samia Suluhu.
Samia Suluhu ni mmojawapo ya wale ambao kwa hakika wanakitetea Kiswahili.
Naam.
Na tungekuwa na viongozi wa aina hiyo katika nchi yetu ya Kenya, pasi na kuacha jukumu hili kwa vyama ambavyo tunaviunda kule shuleni, vyama kama Chakita, vyama katika shule za upili, ndivyo vinang'ang'ana kukuza na kueneza Kiswahili na kuhakikisha kwamba ni lugha inayotuunganisha. Wanasiasa wamewacha huu mpira unarindima uwanjani pasi kujali hatima ya kizazi kijacho na hata hiki kizazi.
Naam.
Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba tutakapotamatisha hiki kipindi, suluhu itakayotolewa itatiliwa maanani na hata wabunge wetu wapate kutupa nafasi ya kutunga zile sheria, wapitishe zile dhima za Kiswahili ili tupate kujua Kiswahili kinazungumzwa wapi.
Naam. Naam.
Hata katika mahakama yetu tupate hukumu nyingi zinazotolewa ziwe zinatolewa katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunapiga hatua kama nchi. Karibu sana mwalimu mwenza.
Kwa mfano uamuzi wa uchaguzi mkuu utolewe katika lugha ya Kiswahili.
Katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Naam.
Ili mama mboga ajue ni nini kinachosema mahakamani.
Ajue ni nini ambacho kinazungumziwa.
Naam.
Unapata wengine bado wanatatizika hata kutaja nambari katika lugha ya Kiswahili, zile takwimu kusema 1999 mtu anatatizika ni kwa sababu amekidunisha kile Kiswahili.
Naam. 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 Naam.
Karibu sana mwalimu mwenza.
Asante sana. Nitasema kwamba taasisi za elimu zina mchango mkubwa katika kueneza lugha ya Kiswahili, na itakuwa jambo ambalo si nzuri wakati ambapo taasisi hizi zinawanyima wale wanafunzi nafasi ya kujifunza lugha ya Kiswahili. Kwa kweli Kiswahili kinalipa. Kwa mfano, kuna wale watangazaji, kuna wale waandishi, wahariri wa habari ambao wanajipatia mtaji wa kila siku kupitia lugha hii ya Kiswahili. Hivyo basi shule ambazo zinawanyima wanafunzi fursa ya kuzungumza lugha ya Kiswahili au kufunzwa, basi zinafanya hujuma kubwa katika hii ruwaza ya 2030 ambayo inasema baadhi ya ruwaza ni kuwa Wakenya wanafaa kuwa huru kuzungumza lugha ambazo ni za taifa.
Naam.
Vile vile utapata kwamba ni pendekezo pia ambalo pengine ukiingia pale bungeni, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tungependekeza kwamba vyuo ama taasisi mbalimbali ziweze kufundisha ama kutoa mafunzo kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Ni jambo ambalo niliona kwamba utapata kwamba mhandisi anafundishwa uhandisi kwa kutumia lugha ya Kifaransa au Kijapani au Kiingereza.
Naam.
Kwa nini asifunzwe kwa kutumia lugha ya Kiswahili?
Kwa mfano ikiwa ni kutoka Meru afunzwe kwa katika Kimeru.
Naam, naam, naam.
Naam.
Afunzwe, naam.
Ama Kiswahili. Mataifa mengi ambayo yamestawi yanafanya hivi.
Yanafanya hivyo. Ukienda kule Ujapani, hutafunzwa uhandisi kwa kutumia Kiingereza, wanatumia Kijapani kwa sababu wanajua kwamba utaelewa vizuri zaidi kwa kutumia lugha ambayo umezaliwa nayo ukizungumza.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa inakuwa ni changamoto kwamba sisi tunachukulia yale yote ambayo tunapewa kutoka mataifa ya ng'ambo, mbona tusiweze kuunda mtaala ambao unajumuisha Kiswahili katika mafunzo haya?
Naam.
Itakuwa bora zaidi.
Naam.
Na sasa hilo ni jukumu la wabunge ambao wanatunga sheria waweze kutoa tamko rasmi ambalo litafuatwa. Naam.
Majaliwa hayo yataangaziwa. Ndugu Kanga.
Kwa hivyo pia tunapata kwamba kuna nafasi ndogo sana katika mitandao tunapoangazia matumizi ya Kiswahili. Na sana sana unapata kwamba kwa sasa tuna apps nyingi sana ambazo zinatumika kuwafunza wanafunzi. Lakini hizi apps zote zinatumia lugha ya Kiingereza, lugha zile za kimataifa kama Kifaransa, Kijerumani na Kijapani. Ile hali wamesahau lugha ya Kiswahili kama lugha ambayo kwa hakika inaweza tumika na ieleweke vyema na mwanafunzi apate kile kinachozungumziwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunapounda hizi apps, kama labda ni zile za Facebook, vile huwa nasema Facebook, ikiwa utaandika Kiswahili unapata kwamba mtu aweza atakasoma kile ulichoandika, anasema Kiswahili si mdomo changu.
Naam.
Tayari pale kwa kukidunisha kile Kiswahili, ile lugha tayari anatuweka hatarini. Kwa hivyo matumizi ya lugha ya Kiswahili mitandaoni, ni ombi langu kwa wale ambao wanashughulikia zile apps, mkumbuke lugha ya Kiswahili, maana nimesema na nitarejea, Kiswahili ni saruji inayounganisha makabila yote nchini Kenya.
Naam.
Na ikumbuke kuwa tuko makabila zaidi ya 40.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa tutatumia mbinu kama hiyo, sana sana wakati wa Uviko 19, tumepata kwamba masomo yamepiga hatua yote yakaelekezwa kwenye mtandao.
Naam.
Lakini lugha gani ambayo ilikuwa inatumika? Kiingereza tu.
Naam.
Kiingereza tu. Kwa hivyo ikiwa tutabuni zile apps ziwe ya kwamba pia zinatoa nafasi kwa lugha ya Kiswahili, kwangu mie nitafurahi kama Mkenya kamili, kama Mkenya kindakindaki, na nitajivunia kuwa Mswahili, bali sitawaua Waswahili.
Naam. Naam. Naam.
Karibu mwalimu, napo labda toa tu.
Ndugu Ndegwa.
Nikiongeza kwa kusema kwamba hizi tovuti mbalimbali, isipokuwa pengine Google ambayo ina tafsiri ya Kiswahili, zile nyingi hazina.
Naam.
Utapata kwamba ni Kiingereza kavu, Kifaransa ama lugha zile zingine za kimataifa. Kwa hivyo itakuwa bora zaidi kwa sababu Kiswahili kwa sasa ni lugha ya kimataifa.
Naam.
Ikiweza kujumuishwa kwenye zile apps, zile tovuti mbalimbali, itakuwa bora zaidi na itawafaidi watu wengi sana.
Naam.
Kwa sababu pia Kiswahili kikiwekwa pale kutakuwa na nafasi za pengine watu wa wakalimani.
Na niliona Kiswahili kimeorodheshwa miongoni mwa lugha 10 ambazo zina ushawishi duniani.
Naam.
Naam.
Wanaozungumza Kiswahili, naam, kufikia utafiti uliofanywa mwaka wa 2015 walikuwa milioni 100.
Naam. Naam.
Nadhani nambari hiyo inaendelea kuongezeka kulingana na hatua zinazopigwa na walinda sarufi.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, kwa hivyo kwa muktasari tu tumezitaja karibu changamoto 8. Naamini ya kwamba kwa wale ambao wanatutazama mumepata hakika kile ambacho kinatuangamiza sisi kama walimu wa Kiswahili na changamoto tunazokumbana nazo tunapotekeleza wajibu wetu. Kwa hivyo naomba tuingie katika sehemu ya pili ya kutoa suluhu kwa changamoto ambazo tumezitaja.
Naam. Naam.
Na suluhu ya kwanza, kutilia mkazo katika ufundishaji wa Kiswahili. Unapata kwamba mwalimu wa Kiingereza atasimama kwenye gwaride na kusema kwamba yeyote atakayepatikana akiongea lugha tofauti na Kiingereza ataadhibiwa.
Naam.
Na ili hali mwalimu wa Kiswahili badala ya kusimama na azungumze Kiswahili, yeye anaendelea kuzungumza lugha ya Kiingereza.
Kiingereza. Naam.
Kwa hivyo tayari hajatilia mkazo kuonyesha kwamba lugha anayoifunza, je, anaionea fahari.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa tutatilia mkazo katika ufundishaji wa lugha ya Kiswahili, changamoto ya kudunisha lugha ya Kiswahili tutakuwa tumeepukana nayo.
Naam. Naam. Kwa hivyo Kiswahili kinafunzwa tu darasani, lakini huku nje.
Lakini nje mambo ni tofauti.
Naam.
Ikiwa tunaweza piga hatua tukithamini hata nje ya darasa, tutakuwa tumepiga hatua kubwa ya kuunganisha makabila yote ambayo yanapatikana katika nchi yetu ya Kenya.
Naam. Naam. Ndugu Ndegwa.
Nikiongeza nitasema kwamba pia katika shule hizi ni vyema vipindi vya Kiswahili kuweza kuongezwa ili zisawazishe idadi ya pengine vipindi ambavyo Kiingereza kimepewa.
Naam.
Itakuwa bora kwa kufanya hivyo kwa sababu sasa wanafunzi watakuwa na muda mwingi wa kuweza kutangamana na kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili.
Nadhani vipindi vikiongezwa itabidi turudi kwa TSC, tume ya kuajiri walimu. Tuulizie walimu zaidi. Itabidi turudi kwa TSC.
Naam.
Tuseme tuwaongezee walimu.
Tuongezewe walimu.
Na kwa sababu kuongeza vipindi inamaanisha lazima uongeze idadi ya walimu.
Lazima waongeze idadi ya walimu.
Kwa hivyo walimu wa Kiswahili naona mnawatetea.
Lazima tuwatetee, maana ni lugha ambayo tunaipigania,
Lazima tuwatetee.
Naam.
angalau tupige hatua, tuhakikishe kwamba malengo na azimio yamefika.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo leo tunapozungumzia hizi changamoto, naamini ya kwamba mwalimu yeyote ambaye anakithamini Kiswahili anayaona yale ambayo tunayaona, ijapokuwa tuko katika maeneo mbalimbali na maeneo tofauti katika nchi yetu ya Kenya.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Wale wanafunzi wanaopatikana katika shule za mijini wanatumia Sheng pakubwa.
Mhm. Naam.
Wale wa mashinani wana changamoto ambayo pia inaambatana na lugha ya kwanza katika utamkaji wa baadhi ya maneno. Kwa hivyo napata kwamba hizi zote zikijumuishwa pamoja, akija mjini anachukuliwa kwamba ameongea lugha ya Sheng, na yule wa mjini akienda mashinani naye anamkoroga zaidi yule mashinani, maana yale atakayazungumza anachanganya zaidi ya lugha mbili tatu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mawasiliano hayatakuwepo.
Naam. Mhm.
Muhimu wa lugha ni kuhakikisha kwamba kuna mawasiliano, na mawasiliano haya yakite mizizi katika msingi unaofaa wa lugha ya Kiswahili.
Naam. Mhm. Naam. Umesema vipindi viongezwe.
Vipindi viongezwe
Na tunaomba taasisi ya kuajiri walimu, sio taasisi, tume.
ya tume ya kuajiri walimu, vipindi viongezwe.
Iongeze idadi ya walimu ili vipindi viongezwe. Naam. Mhm.
Pengine nikiongeza nitasema kwamba katika hizo shule pia ni vizuri wanafunzi kuweza kupewa ushawishi wa kutumia lugha ya Kiswahili, pengine kwa kutumia zawadi, kuzawidi wale ambao pengine wanaandika insha bora, kutunga mashairi.
Mhm.
Nadhani katika zile tamasha za muziki kule shuleni kuna mchango mkubwa sana ambao zinafanya katika kukuza lugha ya Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo pengine katika yale mashairi ambayo yanatungwa, viwango mbalimbali vinapaswa pia kuongezwa ili tuwe na wengi ambao wanataka kujienzi ama kupigania ama kuweza kushindana katika zile tamasha mbalimbali.
Mhm. Naam.
Naam.
Kabla tuondoke hewani, naomba nikupe nafasi waeleze watakakopata vitabu ambavyo umeandika, kwa sababu naona joho la muda linatupwaya.
Naam, nashukuru sana Kakokelo kwa nafasi hii murwa sana. Mie nilijitambulisha kwa kusema kwamba naitwa Bwana Sande Samson Kanga, ni mwalimu wa shule ya upili Kathelwa, gatuzi ndogo la Igembe ya Kati, gatuzi la Meru.
Mhm.
Hiki kitabu nimefanikiwa, nimekiandika. Ni mchakato nilioanza miaka 7 iliyopita nikiwa mhadhiri katika chuo cha walimu cha kimataifa Bewa la Kitengela.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo nilipoona changamoto alizokuwa akipitia, nikawa na mvuto wa kipekee wa kuanzisha utafiti ambao utaangazia misamiati ya lugha ya Kiswahili.
Mhm. Mhm. Naam. So watajie watakakupata kabla ya mwelekezi atukate.
Kwa hivyo kwa wale ambao wanakihitaji kwa sasa, hiki kitabu hakipatikani katika yale maduka ya vitabu, lakini ukiingia katika Jumia online shopping utakipata hiki kitabu.
Naam. Naam.
Ukiingia kwa Jiji pia utapata hiki kitabu, na zaidi ya yote ukipiga simu katika nambari hii 0725 029 045, kwa hakika utakipata hiki kitabu.
Mhm.
Ni kitabu ambacho haufai kukikosa katika maktaba yako, maana kinaangazia misamiati mbalimbali ambayo kwa hakika inakuza na kueneza lugha ya Kiswahili.
Naam. Kauli ya mwisho kwa kifupi tunapoondoka, alafu tumpishe.
Kauli ya mwisho, changamoto zipo ambazo tumezitaja na ni nyingi sana. Naamini ya kwamba kwa hizo changamoto kuna zile ambazo tunaweza suluhisha sisi kama walimu wa Kiswahili na kuna zile ambazo zinahitaji kuhusishwa kwa taasisi mbalimbali.
Naam.
Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba tushikane mkono ili tuweze kupigana hivi vita vya kufukuza lugha ambayo inachafua lugha ya Kiswahili ili lugha ipate kuenea.
Naam.
Naam.
Meru nadhani wanasema asante sana Vava, ama wanasemaje? Kauli ya mwisho ndugu.
Nitasema kwamba kwanza kuna kazi ambayo nafanya ya language consultant, na nafanya kwa watu binafsi na pia mashirika mbalimbali. Kwa wale ambao pengine wangetaka zile huduma, unanipata kwenye tovuti.
Rudia mwelekezi. Zungumza, mwelekezi anauliza language consultant. Naomba uzungumze alafu tumjibu.
Watakao ambao wale ambao wanahitaji zile huduma utanipata kwenye tovuti ya LinkedIn kama Patrick Ndegwa, na kwa nambari ya simu kwa minajili ya mawasiliano pengine ya WhatsApp na pia arafa ama kupiga simu ni 0710123989.
Mhm. Mhm.
Naam.
Ile la mwelekezi sijui ikiwa mnaweza kumjibu. Ameuliza language consultant katika lugha ya Kiswahili.
Yule ni Mshauri ama mwelekezi wa lugha.
Naam.
Naam.
Ndugu Kanga, unasemaje?
Language consultant tunaweza chukulia, ingawa kwa sasa utafiti hatujaufanya kiundani kubaini neno moja, lakini ni yule mwelekezi ambaye anashughulikia lugha mbalimbali. Kwa hivyo labda anaweza kuwa ni mfasiri au mtafsiri wa lugha moja hadi nyingine.
Mimi napendekeza tumuite mtaalam ama mtaalamidi wa lugha.
Naam, umegonga ndipo.
Kwa sababu pale anajihusisha na lugha.
Naam, itakuwa bora zaidi. Naam.
Anajihusisha na lugha.
Nadhani tukitumia mwelekezi nadhani utakuwa tumebadilisha maana. Kwa sababu pale ni ule ni mtaalam. Ile consultant inamaanisha watu wanamuendea
Kupata ushauri kuhusiana na ile kazi anayoifanya, na hapa ni lugha.
na kumaanisha kwamba amezamia ama tumuite
Amezamia.
Amezamia.
mzamivu wa lugha.
Naam.
Mimi napendekeza mtaalamu ama mtaalamidi.
Naam, naam, naam.
Lakini mnaweza kufanya kwa sababu ile naam, ama
Mtaalam linafaa, lakini tunaweza fanya utafiti ili tupate
Msamiati mwafaka.
tumuite mzamia lugha.
ama mzamia lugha.
Naam.
Naam, naam.
Lakini bado tunaweza fanya utafiti tupate neno mwafaka.
Naam, nashukuru sana.
Naam. Naam.
Huyu anasema vipi mtoto wa umri wa miaka 2 atasemezwa Kiswahili kisha ingiapo shuleni Kizungu tu? Mwalimu Kaburu kutoka Meru. Leo watu wa Meru wamekuwa wengi sana, tunasema vava, asanteni sana. Huyu anasema mwalimu, mimi ni mwalimu ila nafanya kazi na gazeti la Taifa Leo. Ameandika NIE, sijui inamaanisha ni, ameandika NIE Meru. Naelewa changamoto ya kusambaza Kiswahili. NIE inamaanisha nini? Ni shule ama sina hakika. Nashukuru sana walimu kwa kuja. Mkifika Meru muwasalimu, na ikiwa kuna kifurushi cha miraa tafadhali msirudi nayo, mtuachie tu alafu muondoke. Nashukuru sana.
Tutawachia
Naam,
Asante sana.
bila shaka.
mtazamaji, chenye mwanzo kikosi kuwa na mwisho, jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mpindo. Hata anayechonga buyu la asali hachongi mara moja, na anayerina asali harini mara moja, hurejea tena kwenye mzinga. Tumekuwa tukiangazia changamoto zinazokumba lugha ya Kiswahili na pia walimu wametoa mapendekezo. Baadhi yayo nitaangazia pawapo majaliwa nikikanyaga guu kule bungeni, sitaji ni lini, lakini wa kule nyumbani wanajua. Na kutakia heri isiyokuwa na shari, na salia kuwa kaka Okello Kevin. Uwe na usiku mwanana.